Mtu mmoja ambaye nataka kumuita hapa kwa upendeleo maalum. Wewe ndugu yangu, karibu. Karibu, karibu hapa. Nilikuona Ijumaa kwa watu waliokuja kumpokea Yesu, ukaja hapa mbele na ukabaki kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa kwanza nipate historia yako kwa ufupi, wewe ni nani na ulikuja kujaje hapa na nini kilimetokea? Na nashukuru kwamba leo umekuja tena. Sasa ulipokuja tena nikaona leo sikuachii kwa sababu usije ukapotea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa majina naitwa Sixmund Mdeka. Niliokoka mwaka 2017 na wokovu wangu kwa lugha ya mtaani, niwe radhi Baba Askofu, tunasema ni wokovu wa kisela.
Sema tu.
Historia yangu ni ndefu sana, lakini katika kuishi kwangu nilikuwa na nia na kuna sauti ambayo siku zote imekuwa ikiniambia kwamba ni lazima nimtumikie Mungu. Siku zote hiyo sauti inaniambia, na nimejitahidi nikiwa kupitia kipaji changu cha muziki. Mimi ni mwimbaji na ni mtunzi. Nimejitahidi sana kuwa na hofu ya Mungu katika uandishi wangu. Nimekuwa naimba nyimbo za secular, lakini nimekuwa nikigusa zaidi masuala ya kijamii. Siku ya juzi ambayo ni siku ya Ijumaa, sintaisahau katika maisha yangu, kwa sababu mke wangu alijazwa Roho Mtakatifu mkesha wa mwezi uliopita, na mimi nilitamani, na mimi ndio niliyemwalika kwamba bwana tuondoke twende kwenye mkesha, na nilikuwa nimejipanga, nimejiandaa kuja kujazwa Roho Mtakatifu. Wale mliokuwepo mliniona nilikuwa nacheza na kuruka kwa sababu nilikuwa nafurahi sana, lakini sikubahatika. Na mkesha huu sikukata tamaa, nikasema ni lazima niende mpaka kieleweke. Na nakumbuka nimeanza kubarikiwa sana na kuguswa sana na maneno ya Baba Askofu kupitia Wapo Radio pamoja na Shalom TV. Nimekuwa mwangaliaji mzuri wa Shalom TV na msikilizaji mzuri sana wa Wapo Radio. Na nakumbuka neno moja siku ambapo alikuwa akihitimisha, kama sikosei, falsafa ya imani, alisema toba ya kweli. Alielezea nini maana ya toba, lakini kutokana na mazoea ya dini niliyotoka, kuna kitu kinaitwa kitubio, yani kutubu. Unasimama, unakaa kwenye chemba, unamwambia padri, nimeiba, nimefanya hivi na hivi na hivi, na yeye anasema umesamehewa dhambi zako. Lakini baada ya kusikia kwamba toba ya kweli ndiyo inayoleta wokovu wa kweli, nikamwomba Mungu, nikasema, Mungu, hebu naomba unijalie na mimi niweze kutubu kweli na niazimie kuto kuzitenda tena zile dhambi, kwa sababu nilizaliwa kwenye dhambi, nikaishi kwenye dhambi na nikakua kwenye dhambi, na sitarajii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Ninamuomba Roho Mtakatifu nikiwa katika madhabahu hii nisiweze kurudi nyuma. Ndipo siku hiyo ya Ijumaa nilipokuja mbele, aliposema Baba Askofu, wangapi wanataka kumpatia Bwana Yesu maisha yao. Mimi nafikiri kama sikuwa wa kwanza, nilikuwa ni wa pili kujitokeza, kwa sababu nilikuwa nina nia tayari. Na nilifika kweli, akatuongoza sala ya toba, nikasali sala ya toba, na baada ya hapo kulikuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuja pia, sikubahatika, niliumia sana, lakini nikasema hapana. Yesu Kristo alikonitoa ni mbali sana sana, siwezi kueleza. Hii safari ya leo kutokujazwa Roho Mtakatifu siku ya leo tu, nisikate tamaa na shetani ashindwe. Nitarudi tena kwa mara ya pili, baada ya waimbaji kuwa wamehitimisha sasa kumwabudu na kumsifu Mungu. Hapa alikuja mchungaji, nabarikiwa sana na mzee huyu, Mzee Kuyamba, mchungaji Kuyamba. Mungu akubariki sana Baba Askofu pamoja na watumishi wa kanisa hili. Kwa kweli sijawahi kuguswa kama ambavyo ninaguswa baada ya kuwa na shiriki katika ibada za madhabahu hii. Kwa hivyo nikaja na kweli Roho Mtakatifu akasema sasa ni zamu yako, na nikajazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Ninasema asante Yesu, asante Yesu. Na nitautumia mziki wangu na nitaitumia sauti yangu kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo, na ile ishara ya walionipa wazazi wangu itakuwa ni ishara ya nuru kama nilivyonuia tangu nikiwa mdogo. Katika jina la Yesu wote tuseme amina.